Alright, mambo vipi? Karibu tena. Leo nataka ni kufundisha jinsi ya kurekodi screen yako ya kompyuta au screen yako ya laptop pale ambapo unapokuwa unafanya kazi, okay? Kwa nini ni muhimu kujifunza jinsi ya kurekodi screen? Kujifunza jinsi ya kurekodi screen ni muhimu kwa sababu kama wewe ni content creator, na mimi mara nyingi ninapokuwa natoa video zangu kuna kundi la watu ambalo huwa nalilenga ambalo ni my subscribers. Wengi wao ni content creators, kwa hiyo huwa najitahidi sana kuja na content ambazo zinawasaidia wao kama content creators, alright? Na kurekodi screen ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ukijua wewe kama content creator, kwa sababu katika ku create content zako sometimes utahitaji kuwaonyesha watu what's going on on the screen. Kama unafanya video za kuwaelekeza watu vitu fulani, labda software au program au ku create website na vitu kama hivyo, basi utahitaji tu lazima kurekodi screen. Sasa kurekodi screen bwana, unaweza kufanya kwa kutumia software mbalimbali, ziko nyingi sana. Kwa mfano mimi hapa unaweza ukaona kuna hii hapa OBS ambayo nilikuwa naitumia and until now bado naitumia kwa baadhi ya situation. Pia kuna screen record, kuna hii hapa inaitwa screen record ambayo nilishawahi kuitumia but this one is not good, so nikaacha kutumia. But video ya leo inahusu screen record ambayo inaitwa ShareX, alright? So hii ambayo unaiona hapa ndiyo ShareX, alright? So ShareX ni software ya free ambayo itakusaidia kurekodi screen ya video yako for free kabisa. Mimi video zangu nyingi nyingi sana ambazo umeziona kwenye channel yangu ni videos ambazo nimekuwa nikirekodi kwa kutumia this particular software ambayo inaitwa ShareX, alright? So ShareX kuipata ni rahisi tu, unakwenda kwenye Google. Ukishaenda kwenye Google utaandika ShareX. For example, let me show you. So nakupa sasa mtiririko wa jinsi ya kuweza kuipata hii ShareX kabla sijaanza kukuonyesha jinsi inavyofanya kazi, alright? So ukienda kwenye browser yako, nikupe trick nyingine hapa ni kwamba kama upo kwenye Windows computer utaandika ShareX for Windows. Kama upo kwenye Apple computer utaandika ShareX for Mac. Lakini pia kama upo kwenye Linux Windows na Linux computer utaandika ShareX for Linux, okay? So for me hapa nitaandika, alright, ShareX screen. Sometime kwenye Google unatakiwa, kwa sababu Google ni search engine, so unatakiwa uwape the whole term screen recorder, okay, screen recorder, ShareX screen recorder for Windows 10. Okay, so let me click enter here. So as you can see right here, zimekuja ni the same kama hii ambayo nimekuonyesha hapa. Let me pull this down kidogo nikuonyesha hapa. This one, okay? Have you seen this one? This one. So this is how utakwenda kufanyeje kuiinstall kwenye kompyuta yako. So as you can see here, the ShareX, the best free and open source screenshot tool. See downloads. So what you do once you're here, as you can see right here, kuna hii ShareX free download and install. Okay, so what you will do, utakuja hapa uta click this one. Mimi sita install kwa sababu tayari nipo nao kwenye kompyuta yangu, but I'm telling you kwamba utakuja hapa uta click, alright, ShareX install, and then uta install kwenye kompyuta yako. Once you install kwenye kompyuta yako, it looks like this, okay? So uta install itakuwa just like this. So ukitaka sasa kurekodi your screen, Hii ShareX button inakuwa iko hapo kwenye screen like this, you see, inakuwa iko hapo like this, lakini pia utaiona right here, down here. Let me show you right here. Okay, see, let me pop right here. So lakini pia utaiona hapa chini kwenye window, as you can see here, right here, utaiona itakaa hapo. So once sasa ukishafikia hatua unataka ku record screen yako, what you do, kwanza unatakiwa uwe na headphone ambayo ndio utaitumia kwa ajili ya kurekodia sauti, okay? So na headphone ambayo unatakiwa uwe nayo, unatakiwa uwe na headphone ya just like this. I don't know if you can see here. It's nice, guys, it's nice. So you see headphone like this, like this one ambayo inakuwa na kichwa hiki cha 3.5 jack, okay? Hizi ambazo unaingiza somewhere kwenye laptop au kwenye simu. So ukiwa na hii pamoja na this ShareX program, basi unaweza kuanza shughuli yako, right? So mimi nitachukua hii, alright. I will take this and I will take this, okay, and nitakwenda kuiweka kwenye my port right here. So ukishachomeka microphone just like that, what you need to do now, unahitaji kufanyeje? Kuja kuilaunch hiyo ShareX, okay? So in order to kulaunch hii, unaweza ukalaunch kupitia right here, ambapo unaona hapa kwenye hii software ukichukua, unaweza uka right click, okay? Uki right click inazunguka just like so, as you can see hapo. Okay, so ukishazunguka itakwambia open, alright? So uta open, just open. So now hapo una open ili ianze kurekodi screen yako, alright? So hapo una open ili ianze kurekodi screen yako. So ikisha open just like this, utaona hapa, let me adjust this. Utaona hapa, okay, let me adjust this again so it fits the screen. Okay, all right. So nita sogeza hapa kidogo right here. Okay, so as you can see ikifunguka for you hautaona hizi videos hapa kwa sababu probably utakuwa bado hujaitumia programu yako. So for me kuna hizi videos hapa kwa sababu nimeshaitumia for a while, kama ninavyokuambia, this is the program that I use every day, alright? So ukishafika hapa utakuja hapa juu kwenye sehemu ambayo imeandikwa capture. Actually ShareX ina vitu vingi sana na kama kawaida siwezi kuvielezea vyote kwenye video moja, but I plan kutengeneza extended video about ShareX, lakini it depends na maoni na maombi ambayo nitayapata, right? So ina vitu vyote hivi, a lot of things, guys, like this is, you can see ina a lot of things, but kwa video ya leo nataka tu concentrate kwenye kurekodi screen ya laptop yako au ya kompyuta yako, right? So to do that unakuja hapa kwenye ile neno ambalo limeandikwa capture. You see neno limeandikwa capture. Baada ya kuwa umesha plug in your headphone, okay, your microphone I mean. Alright, so uta click hapa neno hili capture and then itafunguka hii window nyingine kwa pembeni hapa. So right now wanakuambia full screen, window, monitor, region, okay, region, light, region, sijui nini region. So unaweza ukarekodi full screen. I mean full screen ina rekodi the whole things, okay, from angle to angle, alright? Lakini I think hiyo sio idea nzuri ya kurekodi full screen kwa sababu maybe kuna vitu vingine ambavyo hutaki watu wavione. So unaweza ukachagua eneo maalum la kurekodi. So for example mimi hapa huwa napenda kutumia hii ambayo inaitwa screen recording, okay? So nikiclick hii screen recording, you will see what's happening right here. Unaweza ukaona kuna Hiki kikasa kama kimekaa kama msalaba, kimetokea like this. Sasa hii inakwambia kwamba ni eneo lipi ambalo unataka ku re-record, okay? So as you can see pembeni huku kuna hizi stripes ambazo unaziona. Let me adjust a little bit so you can see. Yeah. Sorry for today's video kwa sababu natumia my phone kukuonyesha, kwa sababu there's no other way kukuonyesha this. You can't record screen record in screen record, that would be a hassle. Okay, so as you can see kuna hizi straps hizi ambazo unaziona, manake zinakwambia kwamba unaweza kuchagua eneo ambalo unataka kurecord. For example mimi nasema labda ukichukua hii cursor right here ukaleta kwenye kona huku, sawa, and then uka hold left button kwenye laptop yako, okay, hold button, not right click, or hold button ya kushoto and then you drag it, okay, I think you understand, and then you drag it, you drag it like this, okay, you drag it like this, you drag it like this. So unaweza ukachagua eneo ambalo wewe unataka uishie, okay. So for me I think okay, let me show you, let me show you. You can see mimi nimedrag na nimechukua mpaka mwisho humo, okay. Sitaki kuwaonyesha watu my search bar and these the files, the program hizi, you see, I don't want to show people this hivi vitu vya huko chini, so nimeishia right here. So hapa nikiachia, you will see itaanza ku count somewhere right here. You see itaanza ku count, na once ikianza ku count basi ujue tayari imeshaanza kurekodi na unatakiwa sasa uwe tayari unaanza kuzungumza kile kitu ambacho unataka kukionyesha. Alright, so mi nitaachia hapa kwenye right here nimeshikilia, I don't know if you can see, it's night, it's night. Right here you can see nimeshikilia hapa, you see, nimeshikilia hapa. So what I do now, kwa sababu nimesha select eneo ambalo nataka nirekodi, nitaachia, bang. Alright, so as you can see kuna hizi namba zimeonekana right here, okay, kuna hizi namba zimeonekana right here. So hizi namba zikianza kuhesabu, yeah, as you can see now namba zimeanza kuhesabu na hapa tupo kwenye sekunde ya 5. Maana yake sasa hii video nimeshaanza kuirekodi kwenye screen, so nahama kutoka kwenye simu nahamia kwenda kwenye screen right now, okay. So hii clip ya kwenye simu imeishia hapa. So right now kama unavyoona screen, so naweza kuja right here nika cancel this one. I can take this back, naweza nikairudisha hapa kwa browser like this, okay, kwenye YouTube. Alright, maybe nataka kwenda kwenye YouTube, maybe nataka kusearch something kwenye YouTube. You can see, okay, let me search my own channel here because I want to promote my channel. Okay, so I will search my channel here. It's called Charles Masterplan. Alright, Charles Masterplan, Masterplan. Alright, so guys, this is how you know to record your screen. Right now you see here I'm recording my screen, na hii ndio programu ambayo naitumia always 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 when it comes to recording my screen, okay. So I hope kwamba itakusaidia, na kama uta run into any issue, please unaweza kuwasiliana na mimi, nitakusaidia, kwa sababu lengo la hii online platform ni kusaidiana, na lengo langu ni kusaidia wale watu ambao they will need help. So for more videos like this, you can come here to my channel and you can watch many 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 more videos, kwa sababu huwa na create videos naiweka hapa kwenye hii channel yangu, marafiki zangu, ndugu zangu ambao watahitaji wherever they are waweze kujifunza Vitu tofauti tofauti. So baada ya hapo niseme kwamba hiyo ndio video yetu ya leo ambayo inahusu screen recording, na nikuonyesha hapa live how to record your screen. As you can see right now here, I'm recording my screen. Okay, so guys, don't forget to subscribe to this channel, lakini pia don't forget to turn on the bell notification icon ili uwe wa kwanza kupokea video zetu every time tunapokuwa tumeziachia. Alright, so until next time guys, I love you and I will see you on the next video. Bye.